Karibu sana, tuendelee mbele na burudani. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr.
我谁呀？
Informer. Haya, sasa leo binti anaitwa, anauliza nani ananiita.
你去老师办不知
Aliyemuita anamwambia mimi simfahamu, labda uje ujionee mwenyewe.
道来找我呢。
Nani huyo atakayekuwa amekuja shule kunitafuta? Basi binti akaufuata wito. Haya, ilikuwa ni simu hiyo.
徐静书，
Ni mimi Xu Jingshu.
静儿，好吗？
Ah, Jinga. Vipi unaendeleaje?
是你啊？
Kwa nini umepiga simu?
你今年高三了吧？
Sasa umekuwa mwanangu, ni muda mrefu hatujaonana.
这么多年过去，想你了。
Nimekumisi sana.
10年，10年，10 年，
Miaka 10? Sasa ni miaka 10 imepita. Sijasikia sauti yako popote, alafu unakuja kuniambia umenimisi. Itanisaidia nini?
我知道
Ninafahamu kuwa una hasira na mimi.
你有苦衷，来见你，
Ndio maana nimeamua nifanye hivi. Nikutafute tuongee.
钱
Takutumia pesa pia.
你能吃得好。
Nina imani kuwa basi baada ya hapo utakuwa na maisha mazuri. Pesa zitakusaidia.
告诉你的，
Pesa? Nani alisema nataka pesa?
钱我一
Mimi sijawahi kutumia pesa yako hata mara moja.
在 就可以还给你。
Na hata ukizituma nitazirudisha.
我出去打
Ni afadhali nifanye part time job kuliko nichukue pesa zako mimi.
钱就能消除你对我的
Wala si kusema eti kunipa pesa kutafuta hatia ambayo inakuhusu.
知道你这些年过得很
Ninajua mwanangu umepitia mengi magumu.
难受，
Hata hivyo inaniwia vigumu kujieleza.
找过一样，
Sasa basi tuyaweke hayo yote pembeni.
咱们一次机会，
Naomba unipe nafasi nyingine tena.
一定好。
Naamini kwamba mimi na wewe tutaelewana tu. Ninakuahidi mwanangu.
需要。
Hapana, hapo utakuwa umechelewa.
我挂了。
Kwanza mimi nataka kuondoka. Jinga, Jinga, hebu subiri. Jinga, naweza kuja kukuona? Hapana, hapana, sihitaji kukuona. Sihitaji hata kukuona. Basi ndio kama hivyo, unaweza kuona binti alikuwa katika hali hiyo akiwa hana furaha. Lakini tukiwa tunasonga mbele hapa tunampata huyu ni rafiki yake kwa mara nyingine tena, wakiwa pamoja na mpenzi wake au rafiki yake basi tuseme hivyo, Sumu Yan. Sasa ni muda wa kula. Tazama sahani ilivyojaa mboga nyingi za majani. Ndio maana nikasema wenzetu wanakuwa na hofu, yani hawapati afya mbaya kwa sababu pia wanazingatia lishe.
你自己玩吧。
Haya, na wewe kula sasa.
过去。
你去干嘛？我去看李敏镐。
Natumai kila kitu kinaeleweka. Halafu hivi una maana gani?
哎，坐。
他，
Oya, njoo kae hapa.
谢 谢。
嗯，
你这几天看到静书了吗？
他回家了。
回家了？
啊。
为什么？
他说好不容易放半天假，所以长时间没回家，他就回去收拾一趟。
哦，他没告诉我。我看他最近好像心情不太好，怎么了？
Haya, pale mezani wamepata company na sasa unajua amekuwa anamuulizia sana Xu Jingshu vipi?
他
Tangu jana analia, mama yake alimpigia simu.
出事儿了？
Sasa kwani mama yake amepatwa na kitu gani? Wewe naye funga domo lako hilo. Unataka kuanza kuropoka hapa.
闭上你的
Nimesema funga hilo domo lako.
哎，没事。
Wewe Baishie, hebu kuwa serious basi. Nini kimetokea?
联系了。
Hajawahi kupigiwa simu na mama yake wala hawajaonana miaka 10 sasa hivi. Mama yake ndo amekuja kumtafuta.
肯定
Kijana akasema, oh, sasa nimeelewa.
难受的吧？
Kweli itakuwa lazima amepitia wakati mgumu sana.
别瞎打听，这人家里事儿。
Wewe naye acha kuongea ongea vitu vingine hata vikuhusu. Si nilikuwa nauliza tu.
晚 上回宿舍还
Kwa hiyo anarudi lini sasa au ni kesho au inakuwaje?
应该今天晚上
Bana mimi sijui, labda ni leo jioni.
待惯了。
Wao unajua kabisa sasa hizi atakuwa bwenini.
你吃，我没动过。你干嘛呀？去个校外买点东西。
Sasa unamuuliza wewe unaenda wapi? Anasema kuna vitu naenda kununua.
打什么球？打。
Wewe mjinga, badala ya kula unaanza kuongea vitu gani? Na kuuliza unaongea vitu gani? Aise huyu jamaa na huyu demu wake.
不打了。
Yaani sumu yana akiwa na huyu Baishi, aya, Baishi utafikiria ndo mwanaume, anamfinya, anamfokea, yaani ni hatari. Siku ile aliitwa kwenye bwenini kule akaenda kudeki. Ah, ni hatari sasa.
去哪儿啊？我不想去。
哎呀，走了，马上就到了。
我心情不好。
Anamuuliza vipi unaendeleaje? Anasema hata sijisikii vizuri.
过来。
Haya, njoo, njoo.
哇，你怎么知道这儿的？
听说老马烟瘾犯的时候，就老是躲在这儿抽烟，怎么样？还不错吧？
哇，的确不错哎。
Amempeleka nje kuona nyota, ilikuwa ni jioni sasa, mbala mwezi fulani hivi, si unajua tena, ndo kampeleka sasa kujionea. Kwa hivyo basi wako hapo wanashangaa shangaa design hiyo. Binti akawekwa juu ya meza, wanapiga story. Nia ni kumfanya asahau kidogo yale anayowaza.
你说，那些我们逝去的亲人
Anasema wapendwa wetu waliotangulia watakuwa ndio kama zile nyota, watakuwa wanatutazama huku chini.
看着我们吗？
不知道，
Hata mimi sielewi, silijui hilo.
我只
Anasema usiamini kila kitu, kama ikiwa utaamini basi haya, mimi pia naweza nikakutajia kitu au unaonaje?
但 是如果你相信的话，陪 你一起相信。
Binti akiwa anaendelea kushangaa hapo akamwambia sasa, hivi mtu atawezaje kukutelekeza miaka 10?
现就出现，
Anakuja kukupigia simu muda anaotaka yeye.
让你不自觉产生。
Mimi anategemea kwangu, yani anategemea nini?
就算不联系，不在身边，
Halafu siku zote hizo hata kama basi hakuwa na wewe, hajawahi kukwambia chochote, haimaanishi kwamba sio mzazi wako. Bado yeye ni mzazi wako tu.
他只 是有他自己。
Na huenda labda pengine atakuwa alikuwa na sababu zake.
我不知道，
Mimi hata sielewi.
现在心里很乱。
Sijui hata nifikirie nini. Sijui, sina cha kusema. Haya, kijana akamwambia basi kama unataka, hebu tulia kidogo, tuliza akili. Baadaye utapata ufumbuzi wa kila kitu.
我 爸妈离婚4年了，
Mimi wazazi wangu walitengana miaka 4 iliyopita.
我
Kusema kweli hicho kitu kiliniudhi sana. Nilipitia wakati mgumu, nilikuwa sijazoea hata kidogo.
题
Yale ni matatizo yao wao.
子 们
Wao walikuwa wanategemea mimi nayabeba vipi.
去 思考，去接受。
Ni ngumu sana kudili na hali kama hiyo eti.
爱呢？
Kwa hiyo bado unawakasirikia.
现在
Kwa kweli
就是想他。
labda mama, nimemisi sana alivyokuwa ananipikia.
虽然现在还有联系吧，但
Nilizoea pia kuwasiliana naye. Yaani kuna kitu nimemisi kwa upande huo.
是 那种实实在在的陪伴。
Alikuwa ni mtu anayejua kujali sana.
谢谢你的。
Aya, asante sana pia kwa kuwa hapa kwa ajili yangu. Binti ameona kabisa kijana ni mtu ambaye anajua sana, anajali sana, ni mtu wa kipekee sana. Anasema basi haya tutajua ikiwa amekutafuta.
你吗？
Hivi mama yako baba yako amekwambia mama yako sasa hivi yupo?
商量好的。
Mimi hata sielewi, yani ni kitu ambacho hata mpaka sasa napata wakati mgumu kukipitia.
上学了，
Ni kama pia wao wenyewe kama hawaongei tu.
就像我初中的时候那样，
Mazingira hayo nishayaona kama ndio, yani ndio kama kitu ambacho napitia.
机会就
Kila nafasi ninayoyapata, unajua nilishazoea kumuona mama.
带回来十几次。
Sasa baba pia alikuwaga sijui yani tusemeje, alikuwa mkali.
那后来呢？
Hasa nini kikatokea?
后
Baada ya hapo
来我爸就答应我，说我高三毕业以后就告诉。
alisema kwamba ataniambia mama yangu alipo. Baba huyo aliniambia mama ataniambia mama aliko baada ya kugraduate.
那太好了。
Lakini mbona amekuahidi kitu kizuri, basi hapo pengine utakuwa na furaha eti eh?
啊，明明是，
Labda naweza kusema mimi nataka kukufanya tu wewe ujisikie vizuri.
怎么变成你来？你想看星星吗？
Vipi, bado unataka kuona nyota?
天上不是有？
Si hizo hapo nyota naziona.
那太远了，他们 陪在我们身边。
Mbona ziko mbali sana? Sasa tutazifikia hizo nyota zilivyo mbali. Sasa sijui ana maana gani wakati zifikie.
老马
Akaenda akasema, nilijua tu huyu chizi atakuwa ameweka hiki kitu hapo.
你干嘛？
Aya, unataka hicho kwa ajili ya nini?
啊！
Wewe usije ukaniambia kwamba unataka kuvuta sigara.
哇，仙女棒，你哪来的？
Sasa hicho alichokishika kinaitwa sparkler. Chenyewe kinaachiaga vicheche hivi. Umekiona hicho? Ehe. Anambia umekitoa wapi hiki?
让我们把所有
Sasa hii ni kwa ajili ya kuiondoa hasira yako. Basi kila mtu akawa ameshika cha kwake.
Mambo hayo mtazamaji, unaona urafiki wao unazidi kugrow, unakuwa siku baada ya siku. Mambo yanakuwa mazuri kweli kweli, wanafurahia kweli kweli, wanaenjoy kweli kweli. Unaweza kuona mambo si mabaya. Mtazamaji, karibu sana kwenye YouTube channel ya Yalukindo. Ukisearch kwenye YouTube andika Yalukindo, utaona channel yangu ya YouTube ambayo inaitwa Yalukindo. Ukiandika Yalukindo kwenye YouTube search, andika Yalukindo alafu subscribe katika channel hiyo. Kule huwa anasimulia filamu, tunaita recap. Huwa anafanya recap ya filamu mbalimbali. Karibu sana huko, pia kuna mambo mazuri sana yatakayo kufurahisha, yatakayo kuvutia.
我刚在那
Karibu sana sana sana.
哐的
Lakini vile vile unaweza kuitembelea pia channel yangu nyingine ya YouTube inaitwa Michael Lukindo Mr Informer. Nenda subscribe katika YouTube channel hiyo. Kuna vitu vizuri humo. Nina imani kwamba utafurahia kile utakachokipata humo. Karibu sana kabisa mtazamaji. Lakini vile vile nakukaribisha, kamata fursa kwa kununua channel yako ya YouTube. Miliki channel yako ya YouTube, kwa maana ya kwamba sisi tumetengeneza channel za YouTube zenye uwezo ambapo ndani ya mwezi mmoja unaweza kuanza kuwa tayari umeshaanza kunufaika nayo. Inakuwa na kasi na spidi. Tunaiseti sisi wenyewe kwa namna ya kipekee kitaalamu kabisa. Kumbuka YouTube channel ili iwe bora inatakiwa iandaliwe vizuri. Kwa hiyo sisi tumeshafanya kazi yote. Wewe unakuja tu kuinunua na kuanza kuitumia. Karibu sana. Ikiwa una uhitaji huo wa kuwa na channel yako ya YouTube, namba za simu nimekuwa nikiziweka kwenye screen yako mara kwa mara, 0754 270 937. Nipigie tuweze kuzungumza.